Kwa Watanzania bima za maisha bado hazijawafikia watu wengi. Kwa hivyo, lakini sisi kwetu hii inatudhihirishia kwamba kuna uwepo mkubwa wa soko la wateja wa huduma za bima ambao bado hawajafikiwa. Sasa kutokana na hili, kwetu sisi NIC Insurance, hii idadi ndogo ya wateja wa huduma za bima ni ishara ya fursa kubwa sana ya kibiashara ambayo tunatakiwa tuichukue sokoni. Uzinduzi wa Bima Life ni ushawishi tosha kuwa NIC Insurance imedhamiria kuwa kwa dhati kabisa kuhakikishia Watanzania wengi zaidi wanafikiwa na kufaidika kwa huduma bora za bima. Ndugu watumishi wenzangu na wageni waalikwa, kuna msemo unasema charity begins at home. Ninapenda kuwaomba kuishi msemo huu kwa kuwavutia marafiki, ndugu, majirani na jamaa zetu wote kujiunga na bima, hususan BeamLife, kwani sio tu inajiwekea akiba bali inakuwezesha kupata faida hadi 7% kutokana na michango yako, na pia unapata mkono wa pole pale ukifiwa na mke au watoto hadi wanne, watoto sio wake, bila kwa gharama yoyote ya ziada. Huduma za bima hususan za maisha zinahitaji elimu ya kutosha sana. Hivyo ni muhimu tuwape elimu ndugu, jamaa na marafiki. Na hili nitasema sisi kama NIC tutahakikisha katika kipindi hichi tunatoa elimu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanaijua bima ya maisha na kuweza kukata bima za maisha. Tunasema NIC Insurance kupitia BeamLife ni mshikaji wa kweli wa maisha yako, kwani tutakuwa na wewe katika kufikia malengo yako na pale unapopatwa na shida kabla ya kufiwa kwa kukupatia mkono wa pole. Yaani maana yake kwamba ukipata shida yoyote kama kufiwa, tutakupatia mkono wa pole. Washikaji wa kweli watakujali unapopatwa na matatizo, na sisi NIC tutakuwa na wewe kupitia BeamLife ambaye ndiye mshikaji wako wa kweli. Naomba niwahakikishie ndugu wa wafanyakazi wenzangu pamoja na wageni waalikwa, katika bima za maisha, kwa sababu ni za muda mrefu, unahitaji kuwa na insurance company ambayo ina nguvu ya kutosha, kwa maana ya kwamba kifedha na kwa assets. Sasa NIC ambapo nimeeleza hapo mwanzoni ndio insurance company kubwa zaidi Tanzania kwa uwezo wa kifedha pamoja na mali. Hivyo basi, ndugu wasikilizaji, ikiwepo wateja wetu, naomba niwahakikishie unapokata bima hii ya BeamLife utakuwa na uhakika wa kupata faida zote bila mashaka yoyote kutokana na uwezo uliojilimbikiza kwa muda mrefu wa NIC. Ndugu watumishi wenzangu na wageni waalikwa, kwa namna ya pekee kabisa napenda kuwapongeza wote walioshiriki kwenye kubuni na kuiandaa huduma hii bora ya BeamLife. Ni kweli ulio wazi kuwa usione vyaelea ujue vimeundwa. Hongereni sana. Kabla sijamaliza kwa kufanya uzinduzi rasmi, napenda kutumia fursa hii kuwatakia kila la heri wafanyakazi wote, management na Watanzania wenzangu kwenye sherehe za Christmas na mwaka mpya. Muwe na mwaka mpya wenye afya, furaha, mafanikio na uchapakazi uliotukuka.
Kwa sasa tuko kwenye kiwango cha chini sana cha ununuzi wa bima au intake za bima, ambapo kwa sasa tuko kwenye asilimia 0.3 kwa upande wa bima za maisha, na kwa ukijumlisha na bima za mali na ajali tupo kwenye asilimia 5. Sasa serikali inataka kuongeza mpaka ikifika mwaka 2030 ifike angalau asilimia 50 ya Watanzania wanatumia bima, huduma za bima. Sasa bima hii imewalenga wote, makundi yote. Imemwangalia mwenye kipato cha chini kabisa, kipato cha kati na kipato cha juu. Ndio maana mchango wa chini kabisa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kuanzia shilingi 5,000 kwa mwezi unaweza ukajichukulia bima hii. Lakini kama una hela yako ya mkupuo ukiwa na milioni 2 unaweza ukaanzia na ukajiunga na hii bima. Muda wa hii bima Ni kuanzia miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukachanga pesa yako kuanzia miaka 5 ukaweza kupata mafao yako. Lakini kikubwa kwenye hii bima ni zile faida ambazo unazipata ukiwa wewe peke yako. Tumezoea kuona huduma nyingi za rambirambi lazima mjiunge kwenye vikundi. Sasa changamoto ya vikundi ni kwamba mnapogombana kwenye kikundi, maana yake kikundi kinakufa na mpango unakufia hapo. Lakini kwa kupitia fursa hii, hata ukiwa peke yako, maana yake umejiwekea mpango wa bima ya rambirambi. Lakini pia kwa kuwekeza